Tume ya Taifa ya Umwagiliaji kwa mwaka wa fedha mwaka 2022 mwaka 2023 inatarajia kufanya mambo makubwa sana kwa ajili ya kuendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Imetengewa kujenga miradi 13 kwenye mkoa wetu wa Mbeya. Mkoa wa Mbeya peke yake miradi 13. Mheshimiwa Rais ameamua kufanya maajabu makubwa kwenye mkoa huu. Kati ya miradi hiyo 11 ipo katika wilaya ya Mbarali na mradi mmoja kwa wilaya ya Kyela, skimu ya Makwale yenye hekta karibu 2500. Na moja halmashauri ya Busokelo ina skimu ya Mbaka yenye hekta 300. Mradi ya wilaya ya Mbarali ilipangwa kujengwa ni Luanyo ambayo ni hekta 1000, kuna Gona zaidi ya hekta 250, Matebete hekta 1200, Choshi hekta 1700, Helman hekta 400 na Uturu hekta 200, Isenyela hekta 1000, Makangarawe hekta 1100, Madibira hekta 3200, Mbuyuni Kiimani hekta 3000, Msesule yenye hekta 4500, ambapo hekta 1500 zimepangwa kujengwa katika mwaka wa fedha 2022 2023.
Kama mnavyofahamu, Tume ya Taifa ya Umwagiliaji ilipewa jukumu la kusimamia umwagiliaji katika nchi nzima, na katika jukumu hilo tulipangiwa bajeti ya utekelezaji. Kwa hiyo nilianza ziara ya mikoa minne: Katavi, Rukwa, Songwe na leo namalizia Mbeya. Kwanza kupitia miradi ile ya mwaka 21 22 ambayo ilikuwa imekwama niweze kuimaliza kwa wakati, lakini pili kupitia miradi ambayo inatakiwa kufanyika katika mwaka 22 23. Mkoa wa Mbeya una miradi 13 ya utekelezaji ambao tunaenda kuwapa wakandarasi katikati ya mwezi wa 8, na utekelezaji wake unategemewa kufanyika katika mwaka huu wa fedha 22 23, na miradi ambayo itatengeneza hekta zaidi ya 13,400 za kilimo cha umwagiliaji.